Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Hii ni channel pekee ya kimichezo inayokupa update zenye ukweli na uhakika ndani ya masaa 24. Basi Mangala TV ndiye chombo cha habari pekee kutoka nchini Tanzania ambacho kipo haraka zaidi kwenye kukupasha habari zake zinapofika tu moja kwa moja. Sisi kazi yetu, majukumu yetu ni kukusogezea kiganjani mwako katika simu yako ya mkononi. Ili upate habari zetu kwa haraka zaidi, basi anza kusubscribe YouTube channel yetu. Ingia YouTube, andika Mangala TV, then utakuta imetokea hapo. Usisahau kubonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Unakuwa mjanja kabisa kwa kupata habari mpya kem kem zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, jambo linakuwa liko sawa kabisa bin sawia. Kwingineko pia unaweza dondosha comment yako hapo chini na kuniambia unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Mpenzi mtazamaji, unakuwa umetisha kabisa. Komenti zikiwa ni nyingi kweli kweli, nikiona Mansa Musa kutoka Vingunguti akiwa amedondosha komenti yake, yeye yuko Vingunguti. Sospita Bajana akitokea mkoani Mwanza naye amedondosha komenti yake akituambia. Msuma kutokea Kariakoo naye akiwa amedondosha komenti yake. Jonas Mkude mchezaji wa Young African naye kutokea maeneo ya Avic Town kule Kigamboni naye akiwa amedondosha komenti yake. Bila kumsahau Kennedy Musonda naye kutokea pia huko kwa Avic Town kwenye jengo la Yanga naye akiwa amedondosha komenti yake. Basi huo ni mtazamo wa watazamaji. Basi na wewe pia unaweza dondosha komenti yako, then tunakuja kuzisoma komenti hizo katika video zinazofuata. Na tunajua kabisa mpenzi mtazamaji unatupata ukiwa nchi gani ama ukiwa mkoa gani, basi unakuwa umetisha kabisa, tunakuwa tuko pamoja, jambo linakuwa live kabisa. Swala kubwa nilokuandalia hii leo kutoka ndani ya timu kubwa, timu ya wananchi. Hapa nazungumzia Da Young African, moja ya timu ambayo naambiwa inakwenda kuandika historia ya hali ya juu. Ikumbukwe Yanga tayari ilishaandika historia kwa kufika hatua kubwa kabisa za kimichezo katika kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya fainali na kutolewa katika hatua hiyo ya mwisho kabisa, lakini ndio timu pekee kutoka Tanzania ambaye imeshafanya makubwa. Ukizungumzia timu kutoka Tanzania ambayo imefanya makubwa, basi huwezi kukosa kulitaja jina la Da Young African, kwa maana hawa ndio wakongwe wa soka. Pia wamefanya ile countdown ya kubeba vikombe vyote, wao wakiwa wamevisomba kasoro lile kombe la mapinduzi barani Afrika, wao ndo hawajalipata, lakini vingine vyote wakiwa wamevibeba kwa ukubwa kabisa na kwa upana zaidi. Basi mambo yakiwa barabara kabisa, tarehe ikiwa ni nzuri kweli kweli, tarehe husika tarehe 4 ya mwezi wa 8 2023, moja ya siku hazimu kabisa, siku ya Ijumaa. Jambo kubwa huletwa na timu kubwa, timu inayokwenda kuandika historia hapo Jumatatu tarehe 7. Da Young African rasmi wanakwenda kuandika historia. Tunaambiwa nchi itasimama, historia hiyo kubwa kabisa kwa mara ya kwanza, haikuwahi kutokea, ndio inakwenda kutokea katika timu ya Da Young African. Maneno hayo yakitolewa na Da Young African kupitia peji zao ama mitandao yao ya kijamii hapo mara tu baada ya kuachia trailer la movie yao mpya ama documentary yao inayokwenda kuzinduliwa ama kuonyeshwa sasa rasmi Da Free Market. Da Young African wanakwenda kuonyesha onyesho hilo la kimataifa, kuonyesha walioyapitia, waliokumbana nayo mpaka wao kufika hatua kubwa kabisa ya kimichezo barani Afrika. Da Young African wakiweka wazi wasanii ambao watakuwepo siku hiyo ya tamasha kubwa ambalo linakwenda kufanyika hapo Da Free Market. Kwa maana Da Young African sasa ule usemi wa kwenda kusimamisha nchi basi unakwenda kukamilika.
Wema Sepetu, moja ya mtu mashuhuri kabisa hivi sasa, mwanadada huyu mrembo wa Bongo Movie ambaye amezidi efanya vizuri hapo nyuma, amefanya movie nyingi kwelikweli akiwa na marehemu Kanumba pamoja na yeye mwenyewe kuproduce. Wema Sepetu anakwenda kufanya historia ya Yanga ikamilike. Historia ya Yanga inakwenda kukamilika tarehe 7 siku ya Jumatatu Dar Free Market rasmi. Sasa Yanga wanakwenda kuliweka wazi jambo lao ama ile documentary nzima na kuiuza mbele ya hadhara. Jambo kubwa hufanywa na wakubwa. Da Yanga Africa hawajaishia hapo tu kwa Wema Sepetu, bali wana mtu mwingine ambaye huyu sasa anakwenda ku take over. Da Yanga African wanajibu mapigo ya wapinzani wao Simba Sports Club. Ikumbukwe tu Simba Sports Club wao wakimchukua Alikiba, moja ya kijana mashuhuri kabisa kutokea maeneo ya Kariakoo. Alikiba rasmi Simba wakimchukua na kutunga ile nyimbo hatari kabisa inaitwa Simba Anthem, moja ya goma ambalo linatikisa kwelikweli hivi sasa, huwezi kukosa kulitaja goma la Simba Anthem. So Da Yanga African wao wakionyesha mkono na nia ya dhati kabisa kwenda kumchukua mtu mashuhuri, kijana matatari kabisa, Nasib Abdul. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz rasmi ameconfirm anakwenda kuungana na mashabiki wa Da Yanga African kwenda kukamilisha historia ambayo imeandikwa sasa inakwenda kukamilika. Historia hiyo ya Da Yanga African inakwenda kukumbwa na maselebreti wengi kweli kweli. Wema Sepetu akiwa tayari amesha confirm. Tunaambiwa hapa ni kuwapatanisha Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Jambo hili la faraja ambalo watu wengi watalipenda na kulishabikia, basi Diamond Platnumz wanapokwenda kukutana na Wema Sepetu rasmi kwa mara ya kwanza. Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza anakwenda kukutana na mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu. Diamond Platnumz na Wema Sepetu walishakuwa wapenzi vijana hawa. Katika enzi hizo Diamond Platnumz anajitafuta, alisaidiwa mengi na Wema Sepetu, kwa maana Da Yanga African sasa wanakwenda kuirudisha ile heshima iliyopotea kati yao wawili, na mzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Da Yanga African wanakwenda kuwakutanisha na kuwapatanisha na kuambia nyinyi ni kitu kimoja, sameaneni, yaliyopita yamepita, basi tugange yajayo, tuangalie mbele. Hii ndio timu kubwa, hii ndio Da Yanga African. Asante.